A suspected thief was nabbed in Nakuru's Jua Lako estate after an alleged medicine man from Uganda administered his so-called magic. Victor Gale with more on that story.
Residents of Jua Lako woke up to a rare kind of drama. A suspected motorcycle thief was nabbed through the efforts of a medicine man from Uganda known as Magongolo. The suspect is believed to have stolen the motorcycle in Pangani Estate, Nakuru on the 17th of April. According to the owner, Steve Kamau, after making numerous reports to the police, who 2 weeks later had not recovered his motorbike, he opted for Magongolo's service at a cost of 10,000 shillings only.
Alinipigia simu actually 7 7:40 hapo ni aliniamsha. Akaniambia, "Wewe umefikisha mambo yako wapi?" Nikamwambia, "Gani? Na ni wewe uliniambia mimi ningoje motorbike." Akaniambia, "Basi sasa amuka ujitayarishe. By saa 3 enda pale Menengai, ameshindwa kufika, wewe enda hapo." So sikumwamini for the first time. So nilikuja na nikafika hapo. Kitu ya kwanza yenye niliona ni motorbike na nikaona ni yangu. So nilikuwa surprised, lakini nilishindwa mpaka kwenda pale juu sasa iko peke yake, kumbe jamaa alikuwa amelala there the other side. So kwa hasira nilimgonga hata hii mguu inaumia by the way.
Iko juu kabisa, na hii mganga atatusaidia tupate.
Atasaidia Kweli.
Yeah. Yeah.
Pikipiki yangu nataka mko wangapi na ulikuwa unaiba nini?
Venye umetembeza pikipiki yangu, Nahitaji kujua mko wangapi na ulikuwa unaitembeza tupa.
After a few rituals performed by both the motorbike owner and Magongolo, it is time for the suspect to name his accomplices, who ironically happen to be the sellers of the motorbike.
Nikamwambia hiyo kazi kwa sababu inaweza niletea shida. Nikamwambia siwezi nikafanya kazi kama hiyo ya kushika nini, kwa sababu wakati mwingine wanawaua. Nikasema sasa kama kutakuwa na kufanya hiyo kazi, tukuwe na maelewano ya kwamba hakuna mtu mwenye atafanya nini, atamuua. Akaniambia hiyo ni sawa, bora pikipiki yangu ifanye nini, ipatikane.
According to statistics by the police from Nakuru, in a week, 3 to 5 motorbikes are stolen, with some being vandalized and sold as parts to other towns such as Kisumu, Eldoret, Naivasha and Kakamega. The suspect was later handed to the police. Victor Gale, KTN News.